Na hii ndio maana halisi ya neno tembea uone. Na leo tumetembelea katika kiwanda kidogo cha kilichopo Simbo hapa jijini Kigoma, ambapo tutaenda kujifunza mambo mbalimbali. Kiwanda hichi pia kinajihusisha na uchakataji wa mawese pia na mafuta ya mise. Kwa hiyo tutaenda kusikiliza wataalamu wenyewe. Pia sio mawese, tutaenda kujifunza na vingi zaidi ambavyo vinapatikana ndani ya kiwanda hichi. Karibu tumsikilize mgeni wetu ama mwenyeji wetu.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Hassani Abdalla Kilanoza, maarufu ni mkazi wa Machazo Simbo, eneo lililoko stendi ya Mawese kuelekea barabara ya Kasulu. Mimi kazi zangu hasa kubwa ni za kuchakata mawese. Hapa tuna kiwanda cha kukamua mawese, tuna kiwanda cha kuvunja mise, tuna mashine za kuvunja mise, tuna mashine za kukamua mafuta ya mise, pia tunauza mafuta ya mise na kutengeneza sabuni, na tuna design mashine aina zote. Pia tuna mfumo wa kutengeneza biogas katika eneo letu hili, ambao ni mazao ambayo yalikuwa wananchi wanachukua na kumwaga, sisi tunageuza kuwa biogas na watu kutumia kwa sababu ya kupikia. Ndio kazi zetu maarufu ni hizo.
Na yani mna shamba kabisa, mnalima mpaka mnapata zile chikichi mpaka kuwa mawese ama mnanunua?
Ndio hapa tunasaidia wananchi, mimi na mashamba pia tunasaidia wananchi wote kwa shughuli hizi. Kwa hiyo wale ambao wanazunguka kiwanda hiki pia wanakuja kuchakata eneo hili na kufanya shughuli zote za mazao yao hapa. Kwa hiyo tumewarahisishia wananchi tunaoita wote waje kufanya shughuli hizo hapa.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kujiunga katika kiwanda hiki, kufanya kazi katika kiwanda hichi haihitaji elimu kubwa, ni uelewa tu.
Haihitaji ni uelewa tu. Unajua walio wengi walikuwa wanatuponda kwamba viwanda hivi haviko quality, lakini na kuhakikishia viwanda viko quality na mafuta yanayosambaa sehemu zote kwenda Katoro, Mwanza mpaka Dar es Salaam yanatoka hapa. Na utaangalia sabuni zetu ziko safi, mafuta yako safi, na wananchi wanaishi safi na wanapata fedha pia. Tuna uwezo wa kukamua mpaka tani 10, 15 kwa siku moja hapa hapa, na ni za wananchi wachache wachache tu. Tumewarahisishia kazi.
Kilianza kina muda gani mpaka sasa na kilianza lini?
Leo tuna miaka zaidi ya 5.
Tunapata kutambua ya kwamba hiki kiwanda kama ni mtoto basi tayari tunampeleka shule. Hivyo basi tunaona na vijana sio wazee tu, kila mtu humu ndani tunamuona anashughulika katika sekta yake. Tumeona ametuambia wanachakata chikichi kuwa mawese na kuwa mise. Kwa kawaida mikoa mingine inavyojulikana kwamba chikichi ile mtu tu atakula akimaliza anaitupa. Kumbe inakuwaje ama yale mafuta ya mise yanatumika kupikia ama ni ya kupaka mwilini? Maana tunajua mafuta ya mawese ndio
Hapa tuna mafuta ya kwanza, awamu ya kwanza kabisa tunapata mafuta ya mawese, ambayo mafuta ya mawese yale pia ni kwa sababu ya chakula na sabuni. Awamu ya pili ile mise inakwenda kuanikwa. Ikianikwa tunaivunja, hayo tunaibangua kwa mashine tunazo hapa hapa. Tukibangua tunazo mashine za kuokota hapa hapa. Tukimaliza hapo kuna mashine za kukausha hapa hapa. Halafu zinakwenda kukamuliwa mafuta ya mise. Mafuta ya mise yanafanya kazi za aina mbili. Kazi ya kwanza ni kwa sababu ya sabuni, pia chakula. Halafu pia kuna mashudu kwa ajili ya mifugo kama nguruwe au ng'ombe. Ndio tunakwenda kwenye mchakato kwamba sasa mafuta ya mise ni bora zaidi kwa sabuni kuliko mafuta aina yote duniani.
kwa ni yanatumika kutengenezea sabuni.
Sabuni, asilimia kubwa ni sabuni, lakini hata chakula yanatumika tu.
Yanaweza kutumika kupikia chakula, kupaka mwilini.
Kila kitu ndio kazi zake kubwa.
Na je, tumeona pia unatuonyesha masuala ya biogas mpaka mnakuja mnatengeneza gesi ambayo mnatumia kabisa nyinyi kupikia. Je, ni tayari mmeshawahi kujaribu kusema kutengeneza hizo gesi na kuuza mitaani kwa wananchi wengine?
Gesi hii tumejaribu kuitengeneza, nafikiri mwenyewe umeshuhudia inawaka na umeiona kwa macho. Nafikiri hiki ndio kiwanda pekee yake kinaweza katoa biogas kutumia mchikichi kwa Tanzania nzima hakuna. Ni hapa peke yake, Tanzania nzima hakuna, ni hapa peke yake. Kwa hiyo tumeshafanya utafiti na tumeshaichukua hapa mpaka tumeingiza kwenye tubu za gari kwenda kwenye utafiti wa Kamatech Arusha. Wamekubali kwamba gesi iko safi na wana mpango wa kuja ili washughulikie tu, ili watu wajenge eneo kubwa, wananchi wapewe gesi.
Na vipi katika swala zima tunaona hapa watu wanatumia zile mashine, wengine wanatumia kwenye kuchemsha kule mawese, wanatumia vikombe vile kwa kawaida. Vipi ikitokea mtu amepata tatizo, yani ajali labda kwa kutokana na mashine ambazo ziko hapa?
Ajali za hapa tumejipanga kwamba hapa tuna kituo cha afya, endapo mtu ataumia tutampeleka kituo cha afya na kumhudumia bila shida aina yoyote. Lakini bahati mbaya tuwaga tunawaelimisha na tumeweka kimakini, miaka yote hatujapata ajali hata moja. Tunashukuru kwa hilo.
Na hapa kwa watu ambao mnafanya nao kazi mpaka sasa hivi tangu kiwanda kimeanza, asilimia kubwa je, ni vijana, wazee ama watu wa rika gani ambao wanajihusisha sana na hiki?
Kiwanda hiki kimebeba sana kina mama na vijana. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa wanaofanya kazi nao mimi hapa na kina mama. Umekuta kina mama ni wachache, huwaga wanafika mpaka 200, kwa sababu hizo shughuli za michikichi ni shughuli wameachiwa kina mama tu ndio wanashughulikia hizo kazi. Kina baba ni asilimia ndogo, ni sana ni vijana na kina mama.
Na mara ya kwanza wazo hili la kuanzisha hiki kiwanda lilitoka wapi?
Wazo la kwanza la kuanzisha kiwanda hiki lilikuja sehemu moja baada ya kugundua kwamba watu wanateseka sana, yani walikuwa wanazunguka, alafu walikuwa wakichakata zao la mawese inabakia sana katika zile mbegu. Tukaona wanateseka, wanakwenda maeneo ya mbali, alafu ni elimu ambayo walikuwa hawaifahamu. Kwa tukaamua kuanzisha wazo hilo.